Moto nyingi zanielemea, sijui wapi pa kuegemea, maana siyo shwari, hii hali siyo hali.
What?
Na matatizo kila kukicha, mara kwa mara matukio ya kutisha, nachanganyikiwa, nachanganyikiwa. Ama kuna mali ambapo nimekosea, naona kama adhabu mimi ndo napewa, nachanganyikiwa, nachanganyikiwa.
Mke wangu. What is it, my wife? What is this? This can't happen. Haiwezekani. Mungu wangu, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Yaani mimi sipaswi kuwa na furaha hata kidogo. Sipaswi kuwa na furaha, Mungu wangu. Nini hichi kinatokea? No. Natakiwa niwe na furaha na mimi. Natakiwa niwe na furaha. Kwa nini? Kwa nini, Mungu?
Baby, wewe.
Na huyu tena ametoka. Sasa mimi mtoto wangu ametoka. Ona.
Serious unalia? Mimi nilikuwa nakutania tu, siumwi.
What? Damu. Unalia. Ni utani.
Mume wangu nisamehe. Ilikuwa tu ni prank, nilikuwa nataka nikutanie. Nilikuwa nimeona umepoa, nikaona nikuchangamshe.
Huu ni utani wa namna gani? Yaani umetafuta utani wote. Umeona utani wa kunitania kwamba mtoto wangu mtarajiwa anatoka. Ndio utani unitanie mimi, si ndio? Umekosa utani mwingine? Mke wangu. Nini sasa?
Wewe umenifokea. Mtoto amejisikia vibaya.
Weka robo, achana na huo mlango, nitakuja nikupige nikuue. Weka robo nita
Nilikwambia ukiniona tena hapa jua nimefuata pesa yangu au maisha yako. Sasa sijajua kwamba umejiandaa kwa lipi.
Jamani ndugu zangu, mi pesa zenu nitawapatia ingawa sijachukua.
Wewe Sonia, unajua nitaondoka na hilo kolomeo lako sasa hivi. Hebu tugee pesa zetu sisi tuondoke.
Jamani, kama kuhusu pesa zenu nitawapatia, lakini hapa ninazo nusu.
Stop!
Mnamdai kiasi gani mpaka mnamjia na mapanga namna hiyo kama mko kwenye uwanja wa vita?
Wewe unauliza kama nani? Na unauliza unaweza kuilipa hiyo pesa? Au unataka kutuongezea idadi ya maiti tu hapa?
Yaani unauliza swali wakati mimi nakuuliza swali. Jibu swali ambalo nakuuliza. Unamdai shilingi ngapi niwalipe?
800,000. Pesa taslimu za Kitanzania. Na tuna uchungu nazo, ndio maana tumekuja na mapanga.
Ni 850,000 pamoja na usumbufu.
Haya. Nitajie namba ya account please. Mambo yasiwe mengi.
NMB hapo. Account number ni 22 11 00 32 48 4 16 21 zaidi. Oa, uhakika mwana.
Mnaweza mkaenda.
Ondokeni, pesa zenu tayari mshapewa.
Wewe macho, bahati yako. Yaani ningekuchinja wewe.
Bwana Yesu asifiwe Lemi.
Na una bahati hilo jua umelikwepa, la sivyo ningekutoa chongo kunguni wewe.
Lemi, Mungu amesema samehe 7 mara 70. Lakini pia akatuambia tukizungama dhambi zetu basi Mungu ni mwadilifu kwetu na yeye atatusamehe dhambi zetu na vile vile kututakasa uovu wetu. Lemi, nimekuwa nakutafuta sana. Ila namshukuru Mungu siku ya leo nimeweza kuonana na wewe.
Madevu, una kipi cha kuzungumza na mimi? Nataka ujue kwamba nakuchukia, tena nakuchukia sana. Na nikwambie tu kitu, kama inawezekana basi leo iwe mwanzo na mwisho mimi na wewe kuonana tena.
Lakini Lemi,
Hakuna cha lakini. Madevu, kuanzia leo ukiniona naomba unikwepe kabisa. Yaani tembea mita 100 nisikuone. Sijui unanielewa wewe?
mrudie Mungu Lemi.
Shetani wa mguu mmoja wewe. Yaani leo ndo unataka kujifanya wewe malaika? Sasa sikiliza nikwambie, nikome tena koma, kaa mbali na maisha yangu.
Kwa hiyo baada ya kujimilikisha ile mifupa yako, sasa hivi unamkumbatia mtulinga wangu, si ndio? Wewe jamaa unanijua mimi vizuri wewe.
Hivi wewe Rufa, kichwa chako kipo sawa kweli au pangaji amehama?
Sikiza wewe. Ukitaka kujua kwamba uchizi wangu mimi ni wa kurithi au ni wa kurogwa, endelea kuingilia mambo yasiyokuhusu. Yaani kwa kifupi, kwenye hili hapa. Unasikia Mama Morin? Futi 7 mbali kabisa. Naona flamingo leo anamkimbia kuku. Vipi mzee baba? Unaniogopa au?
Bro, mi nadhani ukimya ni jibu tosha. Umepiga porojo kibao, ngonjera nyingi, lakini nimekunyamazia kimya. Usisi mimi ni mjinga, mimi sio mpumbavu. Sawa? Na ndio maana nimeona niondoke ili kuepusha hili shari. Naona dhahiri huu ugomvi umedhamiria. Isiwe kinyonge. Kuanzia sasa itabidi tugawane majengo ya serikali. Mimi nitaenda jela, lakini wewe mochwari itakuhusu.
Wewe unanichukuliaje? Unajua mwanangu mimi nakuzingua wewe unanichukuliaje?
Shemeji, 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 shemeji.
Eh? Wewe unanichukuliaje kwani?
Nini shida? Sipigane shemeji yangu.
Mshike hivyo hivyo. Mshike sije kamuua mimi. Mke wangu.
Koma, kwanza funika hizo mbavu zako zisizokuwa na afya.
Nimekuheshimu kwa sababu ya wewe Bimdashi hapa. La sivyo, lakini tutasomana. Shamba.
Hivi wewe ni nani? Na kwa nini umenisaidia kutoa pesa nyingi kiasi kile?
Usijali kuhusu mimi, utaendelea kunitambua kidogo kidogo. Usiwe na haraka kunifahamu mimi ni nani. Na kuhusu pesa, hizo ni chenji tu ndogo ndogo kwa upande wangu. Sonia, kuna kazi nataka tuifanye mimi na wewe.
Ningekuwa mtu wa dini, ningesema wewe ni heaven sent. Lakini kwa nini unakuwa upande wangu mimi sana?
Sonia, kama nilivyosema hapo awali, kuna kazi nataka unisaidie kama mimi nilivyokusaidia hapo awali. Je, upo tayari?
Okay. Unataka nikusaidie nini?
Nataka unisaidie kumwangamiza Mdori.
Sabrina mami, inaonekana ulinimisi sana eh?
Yaani sana tena sana tu. Alafu pia jana nilikuwa nataka kuja, lakini baba alifunga mlango, alafu pia funguo alizificha, kwa hiyo nikashindwa kutoka.
Oh, pole sana kipenzi changu, lakini sidhani kama kwa sasa ni rahisi sana wewe kuja kulala nyumbani kama ulivyozoea hapo mwanzo.
Kwa nini? Ina maana unataka kuniambia kuanzia sasa hivi sitaweza tena kutumia usiku wangu na wewe, au umepata mwanamke mwingine?
Mami, mbona unafika mbali huko? Sio hivyo mpenzi wangu. Unajua yule rafiki yangu Jason kwa sasa amehamia nyumbani pale. Sasa unaona pale jinsi ilivyo, wewe unaweza kuja kulala kweli? Ni ngumu, nielewe mpenzi wangu. Kwa sababu kwa sasa nashare chumba na rafiki yangu. Kwa unadhani itakuwaje hapo mwana? Sio rahisi. Na hivi vitu tunavyotaka tutafanya tena kwa kujiachia kabisa.
Kwa hiyo nipe muda mami, sawa?
Lakini unajua mi siwezi leo kuvusha usiku bila kuonana na wewe. Basi kama vipi, naomba leo uje nyumbani. Si unajua nimekumisi sana.
Sabrina, nije nyumbani kwenu? Hapana. Hivi unadhani nimesahau unavyoniambia kwamba babako ni mkali sana? Unataka nitoe kolomeo? Sio kweli. Hapana.
No baby, ni kwa usiku wa leo tu. Wewe si unajua kwamba mimi nimekumisi sana. Kwa nakuomba.
Sawa, tutawasiliana.
Asante.
Usijali.
Nakupenda eh? Okay, bye.
Haya, kweli.
Leo utakaporudi nyumbani, kwenye upande unapoweka kichwa chako, tazama pembeni ya godoro na chochote utakachokutana nacho hakikisha unafungua na funguo yake.
Hiki ni nini huku? Na mbona mama amekificha?
Karobo mwanangu, usifungue.
Mama, kwani hii ni nini? Mbona unaniambia nisiifungue?
Karobo mwanangu, usifungue kipenzi changu, sawa?
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema, na mke wangu baada maisha magumu akaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu, binti yangu, Yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu.